Na kukaribisha tena msikilizaji katika sehemu ya tatu ya msimu wa kwanza wa simulizi yetu nzuri iitwayo Kidole Hakitiwi Asali. Hapana, asali ndo haitiwi kidole. Katika sehemu tulikuwa tumeishia sehemu ya pili ni pale ambapo tulikuwa tumepata kujua kwamba Edgar yule ndani ya simulizi yetu ni balozi kutoka ndani ya nchi ya Mbogoland, na tutapata kujua hilo kutokea kwenye maongezi yalikuwa yanafanyika na Amina pamoja na rafiki yake. Lakini kwa nini Mbogoland wameleta balozi mdogo namna hii? Alikuwa ameuliza yule mwanamke mwingine huko akiwa anageuza shingo yake kutazama kule wanakoingilia wageni waalikwa. Amina, unakumbuka lile gauni nilokuambia kwamba nilikuwa nataka kununua nikashindwa bei? Lile pale, alisema yule mwenzie na Amina huko akiwa anatazama kule wanakoingilia. Amina naye kama ametazama upande huo. Naam. Amina ajikuta anatoa macho kwa mshangao akiwatizama watu wanne, mmoja akiwa ni mwanamke ambaye walishamuona hapo mwanzo akiwa pale kwenye afra, ila watatu walikuwa ni wageni waliokuwa wanaingia midai, ambao walikuwa ni wanawake wawili, yani dada mkubwa na msichana mdogo waliokuwa wamevalia magauni mazuri ya kufanana, na kijana mmoja wa miaka 17 aliyevalia kanzu iliyofanana na yule balozi wa Mbogoland. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji katika sehemu ya pili ya simulizi yetu. Baki na mimi katika sehemu ya tatu ni kujuze ni kiliendelea. Edgar Mbogo ndo mtunzi wa hii simulizi yetu nzuri kweli kweli, ambao kwa mara nyingine tena kwa muda wa kitambo kirefu sana director Wedi na Edgar Mbogo tunakutana kwenye simulizi ya Asali Haitiwi Kidole. Unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini ndani ya S Mix App na kunaipata yote mpaka mwisho bila kusubiri, au WhatsApp 0677062012. Twende pamoja kujua nini kilijiri msikilizaji katika mwendelezo wa simulizi yetu tamu Asali Haitiwi Kidole. Ukipenda sema kidole hakitiwi asali. Toba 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 toba. Hivi naota au ni macho yangu ndio ameweka? Akauliza Amina kwa sauti ya chini yenye mshangao mkubwa na kumfanya mwenzia mshangae. Sio macho tu, ila utakuwa umeweuka mwili mzima wewe. Sasa nini ambacho kinakufanya ushangae? Lile gauni ni shilingi 80,000 tu, na yule lazima atakuwa ni mke wa waziri au mwakilishi hivi, alisema mwenzie na Amina kwa sauti ya kumshangaa kweli kweli. Alikuwa anamshangaa Amina. Amina anashindwa acheke au alie. Hivi unajisikia unachokisema wewe? Nani kasema yule ni mke wa mtu? Yule ni mjane. Tena ni mdogo wake na Sioma Makame, ni mtoto wa bi mdogo. Aliachika mwaka jana, alikuwa anakaa pale Michenzani pale. Tena kisa ugumba. Nashangaa amekujaje hapa? Anasema Amina huku akiwa anamtazama Radhia aliyekuwa ameongozana na ndugu zake Zahara na Muksini, ambao nyuso zao zilikuwa zimejawa na furaha kweli kweli na matabasamu mapana mapana. Labda Sioma atanifafanulia, anasema Amina huku akiwa anatoa simu yake haraka sana. Sasa utaharibu, hebu kuwa makini unapokuwa unapiga picha. Anasema yule mwenzie na Amina huku wote wawili wakiwa wanawatizama wakina Radhia ambao leo walionyesha uhalisia wao wa uchotara wa Kiarabu. Tuachane na wakina Amina, tusogee kwa wageni waalikwa ambako Radhia na wadogo zake wakiwa wanamfuata yule mwanamke aliyekuwa amewafuata getini, wanajikuta wakiwa wanaibuka kwenye eneo la wazi lenye watu wengi sana. Lakini shida ni moja tu, watu wanaowaona mbele yao ni watu ambao mara zote wanaona kwenye magari wakiwa wanapita na ving'ora au kwenye TV, akiwemo Mheshimiwa Rais na mke wake. Uoga unawavaa Radhia na Muksini kasoro Zahara tu ambaye hakuwa anaelewa lolote, kwa maana alijiona ya kawaida tu. Alichowaza yeye ni misosi iliyokuwa inaandaliwa na bembea zilizokuwa zinawasubiria wamalize kula. Jamani, Edgar kuona kutupeleka zaidi hapa tukifukuzwa je? Akalalamika Radhia kwa sauti ya chini sana. Radhia mwenye wasiwasi na hofu kubwa anamwona Edgar mbele yao mita kama 20 hivi, akiwa amevalia kanzu inayofanana na kanzu ya Muksini aliyekuwa anaongea na kucheka na watu waliokuwa nao. Kitu ambacho Radhia hakukijua ni kwamba uingiaji wake pale ulishaanza kuvuta macho ya watu wengi sana, hasa wanaume. Lakini wanapomsogelea wanagundua kati ya watu wale ambao ni viongozi wakubwa serikalini, mmoja wao ni Mheshimiwa Rais. Mtume roho yangu mie, alisema Radhia kwa sauti ya chini. Wakati huo tayari alikuwa ameshakaribia kabisa alipokuwa amesimama Edgar ambaye alikuwa bado hajaona kila Radhia. Samahani mheshimiwa, wageni wako hawa hapa, alisema yule mwanamke kwa sauti ya unyenyekevu sana yenye nidhamu ya hali ya juu sana. Edgar anageuka na kuwatazama kina Radhia, anapowaona anatabasamu kwa furaha kweli kweli. Ukweli ni kama vile Radhia alikuwa ameshikwa na mshangao, lakini anashindwa kushangaa waziwazi, maana ni aibu kushangaa mbele ya mheshimiwa. Lakini bado anajiuliza Edgar ni mheshimiwa kivipi yani? Ujue niliwaona mkiwa mko kule, lakini sikuwatambua kabisa. Ise hakika leo mmependeza sana, anasema kijana Edgar, na kuwafanya hata wale wengine, yani rais na mawaziri watizama kina Radhia, hasa macho yote akiwa hapo kwa Radhia mwenyewe. Hapo walijikuta akiwa wanakubaliana na Edgar kwamba Radhia amependeza sana. Wote walitikisa vichwa vyao juu chini, huku nyuso zao zikiwa zinaunda tabasamu na vicheko laini.
Kitendo ambacho kilifanya Radhia ajisikie aibu zaidi na kuishia kutabasamu tu akiwa anatazama chini. Asalamu alaykum, akasalimia Radhia kwa sauti tulivu na yenye unyenyekevu hali ya juu sana. Hapo wote wakaitikia kwa pamoja, alaikum salam. Huku rais akiwa anamalizia kwa kusema karibu sana. Na bwana Edgar alikuwa anawasubiria kwa hamu kubwa sana. Yeye peke yake ndo ambaye alikuwa ni bachelor hapa bila familia, alisema Mheshimiwa Rais kwa sauti iliyokuwa imeashiria utani, ikifuatiwa na kicheko kutoka kwa wengine ambao walikuwa pamoja, yani wale watatu pamoja na Edgar mwenyewe. Hata akina Radhia wakajikuta wakicheka pia. Hamkuamini niliposema na ndugu zangu hapa Zanzibar, nadhani mmejionea wenyewe, alisema Edgar kwa sauti ya ucheshi na watu wakacheka kwa pamoja. Haya bwana Edgar, tumeshaamini sasa, alisema mmoja kati ya wale mawaziri. Radhia, hapa Zanzibar ni mwenyeji wa mtaa gani? Anauliza Mheshimiwa Rais kwa kumtazama Zahara. Ni wazi alitajiwa majina lakini alikuwa ameyachanganya. Tunaishi Jang'ombe, mtaa wa Jang'ombe kwa Sudi, anajibu Radhia mwenyewe. Hapo mheshimiwa anamtizama Radhia mwenyewe sasa. Ah, kumbe Radhia ni huyu mkubwa na huyu hapa ndiye Zahara. Nilichanganya majina, anasema mheshimiwa huku wote wakiwa wanacheka. Lakini bado rais anaonekanika kuwa na swali. Okay, pale Jang'ombe kwa mzee nani? Anauliza rais akiwa anamtizama Zahara, ikiwa ni sehemu ya maongezi ya kawaida tu. Si ni watoto wa Mwalimu Abedi Ali Makame, anafundisha shule ya sekondari Mwana Kwelekwe A. Anajibu Radhia, na hapo waziri mmoja kati ya wale watatu walioko pale anaonekanika kufahamu jambo. Na mfahamu huyo mwalimu ni mkongwe sana pale Mwana Kwelekwe. Ana elimu ya juu ya sayansi ya viumbe na kilimo. Amesomea chuo kikuu cha Sokoine, alisema yule waziri ambaye kimajukumu ni waziri wa elimu. He, kumbe tuna wataalamu wa kilimo, hebu angalia taarifa zake bwana, kisha nizipate ofisini kwangu, anasema Mheshimiwa Rais. Na wakati huo mke wa rais anasogea karibu yao. Asalamu alaykum, anasalimia mke wa rais kwa maana ya kumsalimia Radhia huku akiwa anampatia mkono. Alaykum salam, aliitikia Radhia wakiwa wanapeana mkono. Ilikuwa ni mara ya kwanza kushikana mkono na kiongozi au mke wa kiongozi mkubwa kama huyu. Karibu sana, isiwe mwisho leo. Tena si unakaa hapo jirani kwa Balozi Edgar? Aliuliza mke wa rais ambaye anaonekanika ni mcheshi sana tofauti na alivyokuwa anaonekana kwenye TV, ambaye ni wazi aliamini kwamba Radhia ni mke wa Edgar na wanaishi pamoja. Hapo Radhia anamtazama Edgar kwa macho yaliyokuwa yamejaa stajabiko na aibu. Ni kama alikuwa anauliza ajibu nini, lakini mheshimiwa rais ndiye ambaye anajibu. Bila shaka bado hawajaoana. Ila naamini mara hii tunapeleka binti yetu Mbogoland kama tulivyompeleka Dr. Irene wa King Eric wa 25. Alisema rais, na wote wakawa wameangua kicheko cha furaha. Hii kauli ya mheshimiwa ilikuwa imeingia moyoni mwa Radhia na kutamani iwe kweli, japo hakujua Balozi Edgar kwa lipi mpaka aitwe balozi. Ila alichoelewa ni kwamba Edgar ni mtu mwenye asili ya Mbogoland. Radhia anamtizama Edgar ambaye pia anamtizama Radhia, anakwepesha macho na kumtizama Muksini ambaye hakuonekana kujali kabisa. Ama hakika ndoa yao itakuwa kubwa sana. Nadhani Mungu akipenda itatukutanisha tena kama hivi, alisema mwingine. Na hapo Radhia alitabasamia chini kwa kila mtizama tena Edgar, lakini safari kwa jicho la wizi lilokuwa limejaa aibu akamwona kijana akiwa anatabasamu. Maongezi yanaendelea, wanazungumzia kuhusu harusi ya Edgar na Radhia. Edgar anaonekana kawaida, lakini Radhia anajisikia aibu. Muksini anahisi kuwa huu ni utani tu mheshimiwa rais na mawaziri wake kwa wanataniana, hivyo akuchukulia kama jambo la kweli, lakini anastaajabu kugundua kwamba rafiki yake ni mtu mkubwa sana serikalini. Ilikuwa tofauti kwa Zahara ambaye muda wote alikuwa anatabasamu kwa furaha tu huku akiwa anatazama kwa hamu Edgar na Radhia. Mimi mtanituma kwa mwalimu Makame kupeleka barua, alisema yule waziri wa elimu, na wote wakacheka. Siku ya pili baada ya harusi mimi nitaandaa chai, alisema mheshimiwa rais, na mke wa rais akadakia. Aswa hapo umenena, alisema mke wa rais, na kumfanya Radhia ajisikie raha sana. Utazani tayari kuna ukweli ile kwa linaongelewa pale. Labda tuelewane kidogo msikilizaji kuhusu hii chai inayozungumziwa hapa, ambayo ni utamaduni wa nchi za bara la Ulaya na nchi nyingi za Kiarabu wakitumia kama afra ndogo ambayo inafanyika jioni kuanzia mida ya saa 10 ikiwa na vyakula vingi sana, lakini ikiambatana na chai halisi. Katika afra hii ambayo ingeandaliwa na muhusika mwenyewe kwa kualika watu ambao hawakuweza kuhudhuria katika harusi ile, au ingeandaliwa na mtu mwingine wa karibu na kukaribisha watu ambao kwa namna moja ama nyingine wanahitaji kuwapongeza maharusi. Naam, sasa Edgar anaona kama vile wanamchanganyia mambo. Ataonekana kuwa lengo sio urafiki na Muksini ila ni kumvizia dada yake. Hivyo haraka sana badilisha mwendo wa maongezi. Mheshimiwa, huyu ndiye kijana niliyokuwa nimekuambia kwamba nitamfadhili akasome chuo cha King Augen wa pili ili aweze kuchezea mpira wa kikapu kwenye ligi ya NBA. Alisema Edgar akimaanisha kwamba akacheze ligi kubwa yenye nguvu ya Basket Africa, yani Mbogoland Basketball Association.
Habari ile sio tu ilimfurahisha Muksini na dadake Radhia, ila pia Mheshimiwa Rais na wale mawaziri wakaonekanika kufurahishwa sana jambo hilo. Itakuwa safi sana, atakuwa ni balozi wetu katika mpira wa kikapu, cha msingi tu ajitahidi kusoma, anasema rais huku akimtizama Muksini ambaye aliitikia kwa sauti yenye nidhamu, ndio mheshimiwa. Ilikuwa ni sauti tulivu sana yenye hofu kubwa, huku akiwa anatikisa kichwa juu chini kukubaliana na rais. Maongezi yakaendelea kwa dakika chache, huku kila kiongozi akimueleza Muksini faida ya huo mpango na kumsisitiza asome, huku Edgar akisema kwamba ataomba kibali cha kualika timu ya basket ya shule moja ya sekondari ili iweze kucheza na kombaini wacheza mpira huo wa shule za hapa Zanzibar. Mheshimiwa kaafiki na kuahidi kwamba televisheni ya taifa itarusha moja kwa moja mchezo huo ambao aliomba usiwe mmoja ili wanafunzi wengi wapate kushiriki. Dakika chache baadaye mke wa rais anamchukua Radhia na Zahara na kuondoka kuelekea upande ambao ulikuwa ni wanawake wengi sana, ambao baadhi yao ni viongozi na wengine ni wake wa viongozi, wakiwa wamemwacha Muksini akiwa na Edgar pamoja na wale viongozi wengine. Radhia akiwa anajiona yuko pale kwa bahati mbaya, anafika kwenye kundi la wanawake, anasalimiana nao huku mke wa rais akiwa anafanya utambulisho wa jamani, huyu ni jirani yangu wa hapo baadaye, yeye ni mchumba wa balozi Edgar wa Mbogorendi, ila ni mwenyeji wa hapa hapa kisiwani. Japo mpaka dakika hii utambulisho ulikuwa ni wa uongo, lakini ulikuwa mtamu kwa Radhia ambaye hakujua kama kuna flash disk na meza matukio na yale maneno. Hongera sana, mnaendana sana. Hebu fanyeni hima sana mfunge ndoa, alisema mmoja hivi ambaye ni mke wa waziri kiongozi. Mwingine ambaye alikuwa ni mke wa mfanyabiashara mkubwa pale Unguja na Tanzania kwa ujumla kama amedakia. Tena wewe ndio kulisimamia hilo. Maana wanaume nao bwana, uangalie sisi tunavyokuwa tunataka, alisema yule mwanamke ambaye kiukweli mume wake ana heshima kubwa sana nchini Tanzania na nchi za jirani. Wanawake wengine wanaunga mkono kwa kile alichokuwa amekisema. Tena ukihamia Mbogorendi utakuwa ni mwenyeji wangu. Kila nikija kutembea huko nitafikia kwako, alisema waziri wa afya ambaye ni mwanamke, na wote wakawa wamecheka, wengine wakisema umeniwahi kidogo tu, nilikuwa nataka kusema hivyo hivyo. Japo ilikuwa ni kama burudani kwa wengine akiwemo Zara, lakini ilikuwa ni mshangao na sintofahamu kwa Radhia ambaye alitamani ile swala lingelikuwa kweli na yeye kuwa mke wa Edgar. Wacha mimi nijiwekee kumbukumbu hapa, alijisemea waziri wa afya huku akiwa anachukua simu yake na kupiga picha na Radhia. Nitaweka kwenye kurasa yangu ili baadaye nije niwakumbushe watu, alisema yule waziri mara baada ya kupiga picha, na wenzake wakawa wamecheka kidogo na wengine wakiwa wanafanya jambo lile lile alikuwa amefanya waziri wa afya. Hapo baadhi ya wanawake wakapiga picha na Radhia wakiamini kwamba ni mchumba wa balozi Edgar toka Mbogorendi, huku licha kutamani kupiga picha za kwenda kuonesha nyumbani, lakini alikuwa amekosa kamera ya kupiga picha. Ni kama Edgar aliona swala hilo na kufahamu kinachomtokea Radhia, akamtuma Muksina akampiga picha dada yake kwa kutumia kamera yake ndogo. Hakika alikuwa ni matukio ya kupendeza na kumstajabisha sana Radhia, ambaye aliona kwamba kama ile itakuwa ni ndoto basi alikuwa ameomba alale hata siku tatu hivi ili afaidi maisha na matukio yale ambayo hakutegemea kama kuna siku itatokea atakuja atajikuta yupo ndani ya jumba lile ambalo ni makazi ya Mheshimiwa Rais. Aliongea kwa karibu na kwa uhuru na mke wa rais, hata wale viongozi na matajiri wakubwa waliokuweko pale, ambao baadaye aliwasikia wakiwa wanazungumza kwamba kesho usiku kuanzia saa 4 kutakuwa na tamasha la muziki wa taarabu litakalofanyika Bwawani Hoteli, na kwamba kuna bendi moja maarufu sana yenye nyimbo zinazotamba kwa sasa hivi toka kwa waimbaji wakubwa wa muziki huo bara na visiwani. Ukweli muziki huo wa taarabu ndo muziki pendwa katika visiwa vya Zanzibar. Hakunaga mtu asiyependa kwenda kwenye onyesho la muziki huo, tukio ambalo yeye Radhia licha kutamani kuhudhuria lakini hakuwahi kuhudhuria hata siku moja. Huku nako Amina alifuatilia na kushuhudia mengi sana matukio yote yaliyokuwa yanamhusu Radhia na wadogo zake, huku wakati mwingine akijaribu kupingana na ukweli kwamba yule hakuwa mdogo wake Siwema, yani Radhia, lakini alipomwona Zahara alijiwasha data na kurejea kwenye akili zake za kawaida. Lakini imekuwaje kuwaje waje hapa? Wana umaarufu gani hawa? Moja ya swali ambalo Amina alikuwa anajiuliza sana. Japo maswali hayakuishia hapo. Na wanafahamiana wapi na balozi wa Mbogorendi? Anajiuliza Amina ambaye sasa ni kama alikuwa anaugulia moyoni mwake kwa sababu ambazo anazijua yeye mwenyewe. Ila yule dada lile gauni limempendeza kwa kweli aise. Na nilimeendana naye nadhani kwamba ni kutokana na uzuri na shape yake na uzuri wake mwenyewe. Anasema mwenzie Amina na kumtoa Amina kwenye wenge. Kauli ya mwanamke huyu inaonyesha kumchukiza sana Amina. Ah, kwa uzuri gani bwana au huo Uarabu kwake? Anasema Amina kwa sauti yenye chuki kweli kweli, kwa anachukua simu yake na kutuma picha na video kadhaa zinazomuonesha Radhia akiwa kwenye matukio mbalimbali.
Inamshangaza rafiki yake Amina, ambaye anamtizama Amina kwa macho ya mshangao, anamwona yuko bize anatuma picha, video sambamba na ujumbe. Maajabu ya mwaka. Mbona hujawahi kuniambia kuhusu hili? Ndivyo ulivyo kunasema huo ujumbe. Rafiki yake Amina anatafsiri kwamba ni wivu wa kumuona kijana wanayemtamani akiwa na mwanamke mwingine, na mbaya zaidi ni mwanamke anayemfahamu. Inauma. Saa 9:10 ziliwakuta Mariam na Zuhura wakiwa wanaingia Forodhani wakiwa na wapenzi wao, yani Mahadhi na Mahamudu, wote wanne wakiwa katika sura zenye furaha, japo zilikuwa ni furaha tofauti. Wakati Zuhura na Mariamu wakiwa wanafurahia ofa watakayokuwa wamepewa ya urojo ambao wamepanga kubeba nyumbani wakati watakapokuwa wanarudi kama ilivyokuwa kawaida yao, ili wakaonekanike kwa wale ambao walioko nyumbani, kwa maana ya kwamba kuwalingishia na kuwatamanisha walipokuwa nakula. Lakini Mahadhi na Mahamudu wao walikuwa wepesi, tayari walikuwa wameshamaliza kula vitumbua, japo hawakutumia hata dakika 10 kukamilisha zoezi lile ambalo walifanyia kwenye chumba kimoja walichoazima kwa rafiki yao, ambapo alianza Mariamu na Mahamudu ambao hawakutumia hata dakika 5 wakawa wametoka na kuanza mipango ya kuoga, kisha wakafuata Mahadhi na Zuhura ambao pia hawakuchelewa, walikuwa wamemaliza na kuoga, kisha wakaanza safari ya kuja Forodhani. Wakiwa Forodhani walifanya yale waliokuwa wameyafanya jana, ikiwa ni kukaa sehemu na kuwatazama wenzao waliokuwa wanaburudika kwa vinywaji na vitafuno mbalimbali, wao wakipiga picha na kuziposti mtandaoni, wakiambatanisha na vichwa vya habari walivyoona kwamba vinafaa. Wakiwa wanaendelea kushangaa shangaa wenzao waliokuwa wamekuja kuburudika, mara wakamwona Bwana Idi Kiparago akawa anawasogelea huku akiwa ameongozana na wanawake wawili, yani mke wake mkubwa ambaye wanamfahamu toka zamani na sasa hivi anaonekana kuwa na tumbo kubwa tu la ujauzito, na mwanamke mwingine ambaye ni mgeni machoni pao ambaye kwa umri alikuwa analingana na Mariam. Wanamtizama shemeji yao ambaye aliwafikia pale walipokuwepo akiwa na wake zake wawili, wakasalimiana vizuri kabisa, maana siku za nyuma Bwana Idi akiwa anaishi na dada yao hakika walikuwa ni kama maadui. Walitokea kumchukia sana shemeji yao huyu, lakini baada ya kumtariki dada yao urafiki na mazoea yakawa yameanzia hapo na kuwa makubwa sana. Naona mmekuja kutembea alisema Idi mara baada ya kumaliza kusalimiana nao. Asi unajua tena mambo ya sikukuu, alijibu Mariam kwa sauti ya uchangamfu huku akiwa anamtazama mke mkubwa wa Bwana Idi ambaye tumbo lake la ujauzito lilionekana wazi kabisa. Vipi lakini wote wazima huko nyumbani? Anauliza Idi ambaye mpaka sasa hivi ni kama ana lengo fulani hivi kwa uji wake ule. Hauko wazima tu, labda mke wa zamani ndo ambaye ana mawazo mengi sana, anazurura tu kwa wadogo zake, anasema Zuhura kwa sauti iliyokuwa imejaa uchokozi na umbea na kuwafanya watu wote wacheke. Sio Bwana Idi na wale wake zake peke yao, hata wakina Mahazi nao pia walicheka. Idi anaachia tabasamu la ushindi. Nilijua tu hawezi kupata mwanaume kama mimi, lakini ndio hivyo tena, mimi nimeshaoa mke wa pili, alisema Idi kwa sauti yenye kiashirio cha mafanikio, huku akimtizama yule mwanamke mwingine ambaye kimuonekano hakuweza kugusa hata harufu ya uzuri wa Radhia. Hapo akina Mariamu wanamtizama yule mwanamke huku ameachia tabasamu ya furaha. Hongera shemeji, lakini ulishindwa hata tu kutualika wenzio jamani, alalamika Mariamu, ambaye sio kwamba analalamika mwaliko kwa ajili ya kuhudhuria, ila alikuwa analalamika kwa sababu amekosa fimbo ya kumnyanyasa Radhia, maana angemsimanga kipindi chote cha ndoa. Ukweli habari za Idi kuwa mke wa pili na mke mkubwa kupata ujauzito ziliwafurahisha sana akina Mariamu ambao walisahau kuhusu nguo mpya ya Radhia. Hata hivyo atajuta kuachika. Leo lazima nikasimulia nyumbani. Najua kwamba ataumia roho na ugumba wake ule, anasema Mariamu baada ya Idi kuondoka na wake zake. Siwema akiwa Nyuki klabu na mpenzi wake pamoja na shemeji yake, yani mume wa rafiki yake Amina, pale Nyuki kwenye baa ya jeshi, wanakunywa pombe na kuburudika kwa matukio mbalimbali. Mara akasikia ujumbe unaingia kwenye simu yake, lakini akaupuuzia. Hata hivyo, baada ya dakika 2 akasikia ujumbe mwingine ukiingia. Safari hii haukuwa mmoja, ziliingia jumbe 4 mfululizo. Akaamua atoe simu na kuitazama kuona mtumaji wa ujumbe alikuwa na shida gani. Ulikuwa ni ujumbe uliotumwa kwa njia ya WhatsApp kutoka kwa rafiki yake mkubwa Amina. Akafungua na cha kwanza kuona ilikuwa ni picha na video 4 zilizotanguliwa na ujumbe. Maajabu ya mwaka. Mbona hujawahi kuniambia kuhusu hili? Ndivyo ulivyosomeka ujumbe ule. Hapo Siwema, dada mkubwa wa Radhia kwa mamake mkubwa, yaani mke mkubwa babake, akiwa na kihoro akaanza kufungua picha na zile video moja baada ya nyingine na kujionea maajabu ya mwaka ambayo aliambiwa na Amina. Kwanza aliona picha ya mwanamke mmoja mzuri aliyevalia gauni zuri lilokuwa limemkaa vyema akiwa amesimama na rais wa Zanzibar na waheshimiwa wengine sambamba na kijana mmoja mwenye umbo zuri la kiume aliyevalia kanzu iliyofanana na kanzu aliyokuwa amevaa kijana mdogo pembeni yao. Ehe.
Mwanzo alimtambua mwanamke yule, baada ya kumuona vizuri yule kijana mdogo pembeni na kumtambua kwamba ni mdogo wake Muksini, yani mtoto wa mke mdogo wa babake, ndipo alipomtazama vizuri binti mdogo aliyesimama pembeni ya yule mwanamke ambaye alikuwa amevaa naye gauni la kufanana na kumtambua kwamba ni Zahara mdogo wa Muksini. Hapo mapigo ya moyo wake yakamripuka Siwema na kumtazama vizuri mwanamke ambaye kwa muonekano alikuwa ni mzuri kupita kiasi na mwenye umbo zuri la kupendeza. Radhia amefikaje hapo na ameenda kufanya nini na wadogo zake? Anajiuliza Siwema ambaye anakosa jibu. Anaamua kutazama video ambayo inamuonesha Radhia akiwa anasalimiana na Mheshimiwa Rais. Hawasikii maongezi, lakini alikuwa anaona akiwa anacheka na kuongea kwa furaha sana, huku mara kwa mara akihusishwa yule kijana wa kuvutia kweli kweli. Siwema akiwa haamini kile anachokiona, anaendelea kutazama video na picha alizokuwa ametumiwa, na anaweza kumuona Radhia katika matukio tofauti tofauti kama vile akiwa anasalimiana na mke wa rais, hata wakati anaondoka naye akiwa ameongozana na Zahara, pia akiwa anapiga picha na wake za viongozi mbalimbali pamoja na viongozi wa kike, huku akiwa wanaongea na kucheka kwa pamoja. Jamani, hivi ni kweli tumeshaamka au bado tumelala? Anauliza Siwema kwa sauti ya kilevi yenye mshangao. Wanaume yule anamshangaa Siwema ambaye anagundua alichokuwa amefanya, anaamua kupotezea. Amina amenitumia ujumbe, kuna mtu kamuona huko kwenye Afra Ikulu, mpaka nimeshangaa amefuata nini huko. Anasema Siwema huko akiwa anaweka simu kwenye mkoba wake na kuendelea tu na kinywaji, lakini kichwani mwake alikuwa anajiuliza maswali mengi sana. Mengi sana, maswali mengi sana. Naam. Siku ilikuwa nzuri sana kwa Radhia na wadogo zake, nadhani pia hata kwa kijana Edgar kwa kuwa karibu na familia hii ambayo ni kama ndugu zake huko ugenini. Maana baada ya kula, Zahara akajiunga na watoto wenzake kuelekea kwenye bembea na michezo mingine, huku Muksini akijiunga na vijana wa umri wake ambao walikuwa ni watoto wa viongozi na wafanyabiashara wakubwa pale Zanzibar. Watu wengine waliendelea kuongea ile na lile, wapo waliokuwa wamekaa na wake zao, ila wengi walikuwa wamejitenga kwa jinsia. Wanaume walikaa kivyao wakiongea hili na lile, na wanawake walikuwa wamekaa kivyao wakiongea hili na lile. Radhia akiwa amejichanganya na wanawake wengine mara kwa mara akiwa anamtizama Edgar ambaye pia alikuwa akiongea na wanaume wenzake. Radhia aliona kama vile wanaupoteza muda wako pamoja, lakini kiukweli moyoni mwake alikuwa anajua kabisa hakuwa na mahusiano ya kimapenzi na mwanaume huyu ambaye pia hakuwa amemtamkia neno lolote la kimapenzi. Mwisho zikatolewa zawadi mbalimbali kwa watoto waliokuwa wamehudhuria ule mwaliko toka kwa wafanyabiashara na baadhi ya viongozi akiwemo rais mwenyewe. Zahara na Muksini ndio walinufaika na zawadi zile ambazo hazikuwahusu watu wazima, kundi ambalo Radhia alikuwepo na kama ujuavyo akipata wadogo zake naye amepata. Saa 2 kasoro za usiku ndio mida ambayo wageni walikuwa wamemalizika kuondoka pale Ikulu, na ndio wakati ambao akina Radhia walikuwa wameagana na Edgar ambaye alimpatia fedha Radhia kiasi cha shilingi 50,000 akiwaeleza kwamba aitumie kesho kwenye matembezi, yeye kesho anahitaji kufanya mazoezi maana ilishapita siku 3 bila kufanya mazoezi. Japo haikuwa habari nzuri kwa Radhia, lakini alikubaliana naye kwa sababu hakuwa na uwezo wa kulazimisha chochote kile, ukichukulia kuwa na mahusiano yoyote ya kuweza kumpa kio. Baada hapo wakina Radhia wakawa wameingia kwenye gari moja zuri sana jeusi aina ya Toyota Land Cruiser V8 na kuanza safari ya kuelekea nyumbani, huku wakimwacha Edgar anatembea taratibu kuelekea kwenye nyumba anayoishi akiwa ameongozana na watu waliokuwa wamevalia suti nyeusi. Wakati wanaondoka, Radhia alitamani kama wangeongozana na Edgar ili akapajue kwao na pengine kusalimiana na mama yake, lakini ndio hivyo tena, alishindwa kumueleza maana kujua anaanzia wapi na anamueleza kama nani wake. Labda ikiwa ni swala la urafiki kwa leo ingetosha tu kuishia hapa, labda kama angelikuwa mpenzi wake ndo angeweza kumwomba waende wote. Saa 2 za usiku, licha ya shamla shamla za siku kuwa zinaendelea, lakini baadhi ya watu hasa wanaume, watu wazima na vijana wapenda utulivu, hasa walikuwa wako sebuleni wanatizama taarifa ya habari kwenye kituo cha televisheni cha shirika la habari la Zanzibar. Midai Bwana Idi Kiparago pia alikuwa sebuleni kwake na mke mkubwa ambaye alikuwa ni mjamzito. Wamekaa kwenye makochi tofauti, wakati Bwana Idi akiwa busy anatizama televisheni, mke wake alikuwa busy na simu. Kwa haraka haraka Bwana Idi anajua kwamba mke wake anatizama matukio kwenye mitandao ya kijamii. Ila ukweli ni kwamba alikuwa anapokea na kutuma ujumbe kwenda kwa mtu fulani aliyemsevu kwa jina la Dada Aziza. Ni kweli Ashura, yani mke mkubwa wa Bwana Idi, na dada yake mkubwa anaitwa Aziza. Lakini pale unapokuwa unasoma ujumbe nilikuwa nimehisi hichi kitu, hizi mimba sio za bwana huyu, bwana huyu. Kuja tuangalie msikilizaji. Lakini pale unaposoma ujumbe uliokuwa unatumwa na yeye Anaupokea zilikuwa ni jumbe zenye maudhui tofauti kabisa kwa mwanamke kutumiwa na mwanamke mwenzie, alafu kizingatia dada yake. Mfano, sasa Ashura alikuwa anapokea ujumbe ulikuwa umeandikwa hivi: kwa hiyo na leo ulikuwa na Idi, sasa kesho utaniletea Suma nimkuze mtoto wetu. Wakubwa wameelewa ile kauli niliyotumia hapo. Ndivyo ulivyokuwa ujumbe kutoka kwa Aziza. Hapo mke mkubwa aliyekuwa amejilaza kwenye kocha na mtizama mume wake alivyokuwa anamuona yuko busy na TV, anamtizama na kumsikiliza mtangazaji aliyekuwa anasoma vichwa vya habari za leo, ikiwepo habari ya tukio la viongozi mbalimbali na watu mashuhuri kula chakula cha pamoja cha mchana na rais wa Zanzibar Ikulu leo mchana. Mke mkubwa akawa anatizama simu yake na kuanza kuandika ujumbe. Kwa kesho mchana itakuwa ngumu mume wangu, maana kibwengo kitakuwepo nyumbani, ila nitaongea na dada afanye jambo ili tuwe wote usiku kucha. Ndivyo alivyokuwa ameandika Ashura, kisha katuma kwenda kwa Aziza, alafu akatulia kusubiri jibu. Sekunde chache baadaye ujumbe unaingia kimya kimya kwenye simu ya mke mkubwa, naye anafungua na kuona ni vikaragosi vinavyotabasamu na kufurahia, alafu ukafuata ujumbe mwingine. Hapo umenipatia tena, kesho kuna taarabu, ila fanya kama nilivyokuwa nimekuambia, hakikisha kwamba haigusi huyo lafa. Ndivyo ulivyosomeka ujumbe huo. Mke mkubwa anatabasamu kwa akiwa anaandika ujumbe, yaani anataka kupakwa shombo. Mtu mwenyewe sekunde 3 tu. Yaani toka nishike ujauzito sijawahi kumpata mara moja. Nimwambia dokta amekataza kwa sababu ya usalama wa mimba. Aliandika Ashura mke mkubwa wa Idi, kisha kama ametuma kwenda kwa Aziza. Hapo mke mkubwa anatulia kusubiri ujumbe kutoka kwa Aziza huku akiwa anatazama kwenye TV ambako sasa kulikuwa na habari ya tukio la afra ya chakula cha mchana na viongozi mbalimbali wa ngazi za juu serikalini. Ujumbe unaingia kwenye simu ya mke mkubwa, yani Ashura, ambaye haoneshi waraka wote ule, anajifanya kama kwamba alikuwa anatazama muda kwenye simu yake, kisha anafungua ujumbe. Hivi mke wangu, itakuwaje huyu jamaa akijua kwamba hawa watoto sio wa kwake? Ilikuwa ni message kutoka kwa Aziza. Mke mkubwa anajibu kwa kifupi, atanipa talaka yangu. Kisha akautuma, na wakati naenda na wakati huo ukaingia ujumbe mwingine kutoka kwa Aziza, naye akawa ameufungua mara moja. Kabla hajamaliza kuandika talaka nitakuwa nimeshapeleka mahari nyumbani kwenu, aliandika Aziza akiweka na vikaragosi vya kufurahia jambo. Hapo mke mkubwa anamtazama mume wake ambaye ametoa macho kwa umakini mkubwa kufuatilia tukio la kwenye TV. Ni kama kuna kitu cha kushangaza alikuwa anakiona kwenye TV, na yeye akawa anatumia muda huo kujibu ujumbe. Nitafurahi kuwatambulisha watoto baba yao halisi, ila hakikisha kwamba tunaenda kuishi bara. Naye anatuma kwa Aziza. Hapo hapo inakuja SMS nyingine kutoka kwa Aziza. Ondoa shaka, kuhamia bara lazima. Tukibaki hapa anaweza kwenda donge kwa adui. Mke mkubwa anajibu kwa haraka sana. Umeona eh? Au anaweza kuwaloga hata watoto wetu. Kisha kama ametuma kwa haraka na kuandika ujumbe mwingine. Tutachati baadaye, nipo naye sebleni. Kisha kama ametuma kwenda kwa Aziza, kisha kama ameweka simu pembeni na kutazama TV ili aone kile kinachomshangaza mume wake. Jang'ombe kwa Sudi pakiwa na dalili za shamla shamla za siku zaidi kubwa kama mitaa mingine, sauti ya mziki wa aina mbalimbali pamoja na kaswida zilikuwa zinasikia kwa sauti ya juu sana, watu wakionekanika wakiwa hapo kwenye vibaraza vya nyumba zao, huku wamevalia mavazi ambayo walienda nayo matembezi. Ilikuwa hivyo hivyo nyumbani kwa mzee Abedi Makame, ambako ukiachilia watoto wadogo watatu na mama watu wazima wawili, yani mke mkubwa na mdogo, ni wakina Mariam na Zuhura peke yao ndio ambao walikuwa wamevalia nguo za mtoko, huku wakiwa wameshikilia vifuko vya urojo, huku maongezi fulani hivi yakiwa yanaendelea, huku baba yao yani mzee Abed akiwa sebuleni anatazama taarifa ya habari kutoka kwenye televisheni ya shirika la habari la Zanzibar. Yani tumemwona mke wake mpya, ni mzuri huyo, alisema Zuhura, na Mariamu akawa amedakia. Ah, tena amependeza haswa, alisema Mariamu, na Zuhura akawa ameongea jingine ambalo hakutaka kulisahau hata kwa bahati mbaya, jambo ambalo aliamini kwamba litawaumiza Radhia na mama yake. Ah, tena mke wake mkubwa na ujauzito, alisema Zuhura kwa sauti ya kichochezi kweli kweli. Ukweli kabisa kama walijua vile, maana hili la mwisho likamshtua Mama Radhia ambaye kiukweli alijikuta akiwa anashtuka waziwazi na uso wake ukawa umesinyaa kwa huzuni, maana alijua kinachoenda kumtokea binti yake baada ya kusikia habari hizo za mke mwenzie huyo wa zamani. Lakini wakati huo huo ikasikika sauti kutoka ndani ikiita kwa sauti ya juu sana yenye taharuki na mshangao kweli kweli, Mama Radhia, Mama Radhia, njoo haraka. Ilikuwa ni sauti ya mzee Abeid. Hapo sio Mama Radhia peke yake ambaye alikuwa ameinuka na kukimbilia ndani, maana Mama Radhia alikuwa ameinuka tu, Mama Mariam naye akainuka na kumfuata nyuma mbio mbio sambamba na akina Mariam na Zuhura. Ili wanafika ndani wakamwona mzee Abeid akiwa ametoa macho kwenye TV ambayo ilikuwa inaonyesha viongozi mbalimbali wakiwa na mheshimiwa rais, huku chini kukiwa kuna maandishi makubwa.
Viongozi mbalimbali na watu mashuhuri washiriki chakula cha mchana Ikulu Zanzibar. Hebu ona kwanza, yule kijana aliyevaa kanzu ya blue yule si Muksini yule? Anauliza mzee Abedi huku akiwa anaonyesha kwenye TV. Wakati huo tayari wengine wote walikuwa wametoa macho ya mshangao kutazama TV ambayo ilikuwa inamuonesha Radhia akiwa anasalimiana na mke wa rais, huku pembeni yake akionekanika Zahara ambaye pia alikuwa anasemeshwa na rais. Huku Muksini akiwa amesimama karibu na kijana mmoja mrefu mweusi kiasi alikuwa amevalia kanzu iliyofanana na ile ya Muksini, pia akionekanika mawaziri watatu wa serikali ya mapinduzi wakiwa pamoja nao, wote wakionekanika wakiwa kwenye furaha kubwa sana. Hakika macho yaliwatoka wakina Mariam na mama yao, huku sura zao zikionekanika kujawa na mshangao, chuki na butwa ya wazi kabisa, huku akiwa anatazama tukio la pili la Radhia akisalimiana na wake wa viongozi mbalimbali. Na hapo ndipo mzee Abed alipomtambua binti yake. Hey, kumbe huyu ni Radhia yupo na Zahara? Anauliza mzee Abed kwa sauti yenye mshangao sana, huku akiwa anamtazama mke wake aliyekuwa ameacha tabasamu pana la furaha. Mama Radhia, mbona hukuniambia kama watoto wanaenda Ikulu? Akauliza mzee Abed kwa sauti ya mshangao sana. Hata mimi hakuniambia, walisema tu kwamba rafiki yao amewaambia kwamba kuna sehemu amealikwa, alisema Mama Radhia. Okay, ndio yule niambia au ndio yule aliyevaa sare na Muksini? Anauliza mzee Abed ambaye kiukweli akaonekana kujisikia raha sana. Nyumbani kwa Bwana Eid wakati huu hali ilikuwa ya mshangao kuliko ile ambayo ilikuwepo nyumbani kwa mzee Abeid. Mbona yule kama ni Radhia yule? Akauliza mke mkubwa wa Bwana Eid Kiparago huku akiwa ametoa macho kwenye TV. Ndio nashangaa hapa, au wamefanana tu? Alijibu Eid, lakini bado haikai akilini. Mbona naona wadogo zake au nao pia wamefanana? Anauliza mke mkubwa wa Bwana Eid huku akiwa anamtazama Radhia na wadogo zake, ambao ukiachilia kupendeza kupita kiasi kwa Radhia na wadogo zake na usamani wa mavazi waliokuwa wamevaa, ila kikubwa ni vipi walikuwa wamealikwa Ikulu na yule jamaa aliyekuwa amevaa sare na Muksini ni nani? Hakika haikuwa nzuri kwa Idi wala mke wake. Wote walijikuta wakiwa wanaichukia taarifa ya habari na wanaichukia TV kwa ujumla. Hasa pale amefuata nini? Aliuliza Idi kama bwege hivi, kwa anaonyesha hasira za wazi kabisa kama vile Radhia ni mke wake na ameenda sehemu bila kuaga. Inatafsiriwa mke mkubwa kuwa ni wivu wa mume wake. Kwani inatuhusu? Si yeye na maisha yake? Anajibu kwa hasira mke mkubwa akionyesha kujawa na wivu kutokana na muonekano wa mume wake na jinsi alivyokuwa amelipokea tukio la kwenye TV ambalo lilikuwa linamuonyesha Radhia akiwa anaongea na mke wa rais huku akiwa anatabasamu na kucheka kwa furaha pamoja na wake za viongozi wakubwa wa serikali na wafanyabiashara wakubwa pale kisiwani. Idi anakaa kimya, anaendelea kutazama television, lakini kichwani mwake anaanza kuhisi kuna kitu alikuwa amekurupuka kufanya maamuzi. Yaani ni kama vile alikuwa ameharakisha sana kutoa talaka kwa Radhia. Pengine angemvumilia kama ambavyo aliwahi kufanya kwa mke wake mkubwa, angelikuja kushika mimba tu hapo baadaye. Halafu kama watoto na hata kama azai, si ningemwacha tu au ni kunizisha tu. Aliwaza Idi huku anaendelea kutazama habari ambapo sasa ilikuwa inaanza habari nyingine. Nyumbani kwa mzee Abeid, wake wawili wa mzee Abeid wakaonekanika wakitoka nje ya nyumba na kuja kukaa kibarazani wakiongozana na watoto wao na wajukuu. Alikuwa tofauti kidogo wakati mama Radhia akiwa ametakata uso wake kwa tabasamu, huku mke mkubwa na mabinti zake yani Mariam na Zuhura walionekanika wakiwa wamekunja sura msinyaiko wa ukosefu wa amani na upotevu wa furaha nyingi sana mwilini mwao. Kuanzia leo nisimsikie mtu akiniambia kwamba eti sijui eti mpendane msibaguane, alisema Mariam kwa sauti iliyokuwa imejaa hasira kali sana kiasi cha kumshangaza mama Radhia. Kwa nini unasema hivyo Mariam? Kwa nini nafikiri ni vizuri kubaguana wakati nyinyi ni familia moja? Aliuliza mama Radhia huku anamtazama Mariam alionekana kufura kwa hasira. Mariam hakujibu swali hilo, lakini likawa limejibiwa na mama yake. Undugu gani? Mtu anajiondokea tu bila hata kuwakumbuka wadogo zake, anasema Mariam ambaye alionekanika kuwa na alikuwa amekasirishwa na jambo lile. Inamshangaza Mama Radhia ambaye anamtazama mke mwenzie kwa macho ya mshangao sana. Dada, lakini si unafahamu kwamba akina Mariam nao pia walikuwa na matembezi yao, tena niliwasikia wakiwa wanapanga kutoka asubuhi, alisema Mama Radhia. Na hapo Mariam na Zura wakawa wamekumbuka safari yao ambayo walienda kuliwa kitumbua tena bila hata kunufaika lolote katika kunyanduana, maana hao hawakufaidi chochote kutokana na uchovu wa kumaliza mapema wapenzi wao. Zaidi waliambulia tu vijiko tu vya ulojo kama watoto wadogo. Hasira zinazidi kumkaba Mariamu ambaye nusu atoe tusi kwa mamake mdogo, lakini kabla mtu yeyote hajajibu lolote, wanashangaa mwanga mkali wa taa za gari unaibuka kwenye kona mita chache kutoka nyumba yao ilipo. Wote wanakumbuka kwamba jana wakina Radhi walikuwa wamekuja na taksi, yani gari la kukodi, na leo pia walikuwa wamefuatwa na gari la kukodi pia. Hivyo wanatazama gari hilo Kila mmoja moyoni mwake alikuwa anawaza alivyokuwa anawaza mwenzie, lakini katika hali tofauti. Wakati Mama Radhia anawasubiri kwa hamu watoto wake, huku Mama Mariam na watoto wake wakiwa wanazidi kujawa na chuki na hasira, wakiwaombea kwamba wanaoletwa na gari hilo wasiwe akina Radhia. Gari linakuja taratibu na kusimama mbele ya nyumba yao. Yaani mita chache kutoka kwenye kibaraza, anashuka dereva mmoja na kwenda kufungua mlango wa abiria wa mbele, huku mlango wa abiria wa nyuma ukifunguliwa kwa ndani. Na wakati Muksini na Zahara wakiwa wanashuka kama ilivyokuwa kwenye mlango wa abiria wa mbele ambako alishuka Radhia, wote walikuwa wametawaliwa na matabasamu mapana sana. Tofauti zao ni kwamba wakina Zahara walishuka na mifuko mikubwa iliyokuwa imetuna kujaa zawadi kutoka Ikulu. Kasoro Radhia peke yake ndiye alikuwa amekuja bila zawadi, lakini kwenye mkoba wake kulikuwa kuna shilingi 50,000 ambayo alipewa kwa ajili ya matembezi ya kesho mchana, ikiwa ni mwendelezo wa sikukuu ya Idi ambayo husherekewa siku hizi 4. Watoto wadogo yani wakina Khadija walimkimbilia mwenzao Zahara, ambaye licha ya mtengano na migongano ya familia hii, ila watoto walikuwa wanacheza pamoja mara zote, na Zahara alikuwa anatumia nafasi kama dada mkubwa kwa wadogo zake kucheza nao vizuri kabisa, kuwasimamia katika michezo na vitu vingine ambavyo dada mkubwa anaweza kufanya kwa wadogo zake kutokana na umri wao. Mariam na Zuhura wanatoa macho ya hasira na chuki kumtazama Radhia ambaye alikuwa anaagana na dereva. Mwambie kwamba tumefika salama, alisema Radhia wakati dereva akiwa anaingia kwenye gari. Sawa mama, nitamweleza, ila pia na wewe pia itakuwa ni vyema kama ukimpigia simu, alisema dereva kabla ya kuondoka, na Radhia akawa amepanda ngazi kibarazani. Radhia anakaa kwenye mkeka karibu na mama yake kisha anasalimia. Asalamu alaykum. Anaitika mama yake, alaykum salam. Wengine wote wanakaa kimya huku wamekunja sura zao kwa hasira kweli kweli. Siwazitie kwenye begi. Wakati wa tayari Muksini alikuwa ameshaingia ndani, akimwacha Zahara akiwa anagawa baadhi ya zawadi kwa ndugu zake wadogo. Hakika hajawahi kuwa mchoyo kwa watoto hawa ambao kimpangilio wa familia ni watoto wake. Muksini anapofika sebuleni anamkuta babake akiwa anaendelea kutazama taarifa ya habari. Kwanza anapokelewa na tabasamu pana sana. Asalamu alaykum baba, anasalimia Muksini. Alaykum salam. Hebu kaa hapa kwanza bwana wewe, anasema mzee Abedi kwa sauti yenye uchangamfu mkubwa kweli kweli, huku anamuonyesha kijana wake akae karibu yake. Muksini anakaa kwenye kochi karibu kabisa na baba yake. Aya, nipe habari za huko Ikulu. Ilikuwaje mpaka mkapata mwaliko na huyo rafiki yako ni nani haswa? Anasema mzee Abedi ambaye anaonekanika ana hamu kubwa sana kusikia. Muksini anaanza kumsimulia babake kuanzia mwanzo wa kufahamiana na Edgar, japo alikuwa kwenye mazoezi tu, lakini alianza kuwa naye karibu baada ya kumuona kwamba Muksini hakuwa na viatu vya mazoezi wala mechi, ila alikuwa ni mwenye juhudi sana na kujituma mchezoni. Na yeye akajitolea kumletea viatu na baadaye akakutana na kina Radhia na kuzidi kuwa naye karibu. Muksini hakumficha babake jambo hata moja kuhusu kijana huyo ambaye leo ndo amegundua kwamba ni balozi wa Mbogoland hapa Zanzibar na ndiye aliyekuwa amewaalika Ikulu kama wanafamilia. Muksini akamuuliza baba yake jinsi Edgar alivyotoa ahadi mbele ya rais kwamba atampeleka Mbogoland kusoma na kucheza mpira, ikiwa ni mara ya pili kutoa hiyo ahadi. Pia akamuuliza jinsi rais alivyokuwa ameulizia kuhusu yeye na kwamba waziri wa elimu alimtambua mara moja baada ya kutajua majina yake na Radhia. Pia akamueleza jinsi rais alivyokuwa ametoa maagizo kuhusu yeye mzee kwamba apelekewe taarifa zote kuhusu yeye, ni sababu ya elimu yake ya mimea na viumbe hai. Haika ni taarifa ambazo zilimfanya mzee Abedi kujihisi yupo ndotoni. Alitamani kumuita Radhia amweleze kuhusu jambo hili, lakini akaona itakuwa ni aibu kwa yeye kuulizia kuhusu matembezi ya binti yake. Cha msingi ni kusubiri mpaka siku ambayo atapokea taarifa nyingine. Wakati huku ndani mzee Abedi akionyesha mwenye furaha sana, akiongea na kijana wake akimsisitiza kusoma na kufanya mazoezi ili aweze kupata nafasi ambayo inaweza kumletea fedha nyingi sana na kufanya maisha yao yawe bora. Ukichukulia ni kwamba ligi ya mpira wa kikapu ya Mbogoland ni moja kati ya ligi kubwa duniani za mchezo huo, inayolipa vizuri wachezaji wake wanaoshindana na wachezaji wa soka la ligi nyingine duniani kote. Huko nje mambo yalikuwa tofauti kidogo, maana mpaka sasa hivi kulikuwa na sura mbili tofauti. Wakati Mama Radhia na binti yake Radhia wakiwa kwenye furaha kweli kweli kama walizokuwa nazo akina Zahara na wenzia akina Hadija waliokuwa wanachezea mwanasesere na kujilia tu pipi na biskuti alizokuwa ameletewa kama zawadi kutoka Ikulu. Mama Mariam na mabinti zake walikuwa katika sura iliyokuwa imewavimba kwa chuki na hasira, huku roho zao zikitumbukia nyongo na kutema sumu kwenye mioyo yao na kuzidisha chuki. Hasa wanapomtazama Zahara aliyekuwa anacheza na watoto wa kaka yao na yule wa dada yao, Wakichezea midoli na kujilia biskuti, kila mmoja alikuwa amepewa vya kwake tena kwa usawa kabisa, huku yule wa kiume akiwa amepewa mpira wa miguu na kinanda cha kupuliza kwa mdomo. Hakika Mariam na Zuhura walitamani kwenda kumzaba vibao Zahara na kumnyang'anya kila kitu. Ni kama waliona hakustahili kuwa na vile vitu. Kwa hiyo mpaka mnatoka hapa hamkuwa mnajua mnakwenda? Akauliza Mama Radhia akiwa mwenye shauku sana. Yaani tumeshangaa tunashushwa nje ya geti la Ikulu. Polisi akatufuata, mnataka nini nyie? Aliongea Radhia akiwa anaigiza sauti nzito huku akiwa anacheka kwa pamoja na mama yake. Haikuwapendeza kina Mariam hata kidogo. Yaani nilishangaa jinsi mke wa rais alivyokuwa ananichangamkia jamani. Mwanzo alizania mimi ni mke wa Edgar. Alisema Radhia huku uso wake ukionekanika ni wenye furaha ya wazi kabisa. Wote wakacheka, yani yeye na mama yake. Sasa ikawaje? Akauliza Mama Radhia. Hapo ndo ikaja ya mwaka sasa. Alisema Radhia na kuwafanya kina Mariam watege masikio bila hata kupenda. Radhia akasimulia jinsi ilivyokuwa kuanzia kualikwa Ikulu kwamba awe anatembelea mara kwa mara mke wa rais akizania kwamba Radhia anaishi nyumba moja na Edgar. Akamuuliza jinsi rais alivyokuwa amemwambia kwamba hawajaoana ila tunategemea kwamba watafunga ndoa. Sasa alivyopambisha ndo ungecheka. Yaani kwamba eti tutafanya sherehe kubwa na watahudhuria viongozi wengi sana kama alivyohudhuria leo. Alisema Radhia na kumfanya mama yake acheke tena, japo ilifurahisha na sio kuchekesha. Kwa hiyo mwanaume anafanya kazi gani na atakuja lini kujitambulisha hapa nyumbani? Akauliza Radhia, na hapo Radhia akamtizama kwa macho ya mshangao. Mama na wewe, yani unakuwa ni kama waliokuwa wanadhania kwamba Edgar ni mume wangu. Yeye ni rafiki wa Mu. Tena amesisitiza kwamba asome ili akacheze mpira huko Mbogoland. Na rais amesisitiza haswa, akasema Radhia. Na hapo kikafuata kicheko cha dharau kutoka kwa Mariam. Asije kuwa mume wa mtu, maana sio kwa kuficha huko jamani. Alisikika Mariam akiwa anaongea kwa sauti ya chini iliyokuwa imejaa chuki na gubu iliyojaa dharau na wivu. Hapo Radhia na mamake hawakuongea tena zaidi. Radhia akawa ameinuka na kuingia ndani, akiwakuta bwana Muksini akiwa sebuleni anaendelea tu kutazama habari za michezo na anasimama na kusalimia. Asalamu alaykum. Anasalimia Radhia kwa sauti ya utulivu sana. Alaykum salam. Hongereni sana, naona leo mmekutana na rais. Alisema mzee Abed akionekana mwenye furaha kubwa sana. Asante baba. Alishukuru Radhia kwa sauti yenye aibu, maana alishajua babake amejua vipi. Radhia anatembea kuelekea chumbani kwake huku kichwani mwake akijisikia furaha sana. Maana hata furaha ya babake aliiona wazi wazi kabisa, akijua ni kwamba baba yake pia alikoshasimuliwa kila kitu na Muksini, ila tu anashindwa kumuuliza yeye. Ni kutokana na hisia mbaya za urafiki wake na Edgar ambao kila mtu anauhisi kwamba ni wa kimapenzi. Radhia anawaza mengi sana akiwa anaoga, akaendelea kuwaza hata wakati akiwa kitandani, na mambo ambayo alikuwa anayawaza ni jinsi alivyopewa heshima kutokana na kuhisiwa kwamba ni mchumba wa Balozi Edgar. Ukweli ni kwamba Radhia alitamani kama ingekuwa kweli yeye kuwa mchumba wa Edgar. Maana ukiachilia heshima aliyokuwa anapewa kwa ajili ya kijana huyu na muonekano wa kijana huyu ambaye kila mwanamke anatamani kuwa naye, pia yeye mwenyewe alikuwa ametamani kuwa mpenzi wa kijana huyu. Kuna wakati anajikuta akiwa anawaza mpaka anaingia kwenye matamanio ya kimwili, na kutokana na upwili aliokuwa nao alijikuta akiwa anaenda mbali zaidi, akijiapiza kwamba endapo Edgar angemuomba wanyanduane, yeye angekuwa tayari kabisa. Japo Radhia alikuwa anafahamu fika kwamba kitendo cha kunyanduana bila ndoa ni kosa katika dini na ni aibu katika jamii, lakini yeye alikuwa tayari kufanya hivyo na kijana huyo ambaye sio ameonyesha kuwajali yeye na wadogo zake tu na kumrudishia amani na furaha yake ya zamani. Pia ni kijana ambaye heshima na hadhi yake ilikuwa ni vigumu sana kuwa karibu na mwanamke kama yeye ambaye amepewa taraka na muuzaji wa vifaa vya umeme vilivyotumika, yani used, kwa kumuona kwamba hafai. Akiomba nampa hata kama anioe. Kwa sababu mimi ni mjane. Alafu anaonyesha kutujali sana. Alikuwa anawaza Radhia ambaye sekunde chache mbele anakumbuka kwamba kesho hataenda matembezi na kijana yule. Anasema anahitaji kufanya mazoezi. Nilikuwa nataka kufanya mazoezi au anataka kukutana na mpenzi wake? Aliwaza Radhia ambaye alishangaa kuona anaingiwa na wivu. Hapana bana, haiwezekani. Kwa nini? Hapana bana, haiwezekani. Kwa nini hakusema twende wote kwenye mazoezi? Kwa nini nimwambia nataka kwenda kutembea? Anawaza Radhia ambaye baadaye anajipa majibu na kujiuliza maswali mengi magumu. Lakini hakuwahi kuniambia hata siku moja twende mazoezi. Isitoshe mimi sio mchezaji mpira bwana. Anawaza Radhia ambaye mwisho anajikumbusha jambo. Lakini kwa nini nawaza haya yote wakati mimi sio mpenzi wake wala mke wake? Lakini haisaidii kitu. Radhia anawaza mambo mengi mpaka alipokuwa amepitiwa na usingizi. Pamoja na kukumbuka sio mpenzi wala mke. Basi bwana, saa 3:15 ndio mida ambayo Amina alifika Nyuki Club.
Ambako alimkuta Siwema akiwa na mchepuko wake. Yeye moja kwa moja akakaa karibu na Siwema kisha akaanza kushambulia bia. Hebu niambie zile picha na video ni za kweli au ni editing? Anauliza Amina kwa sauti ya chini yenye ulevi wa hali ya kati hivi. Amina anaanza kushusha pumzi nzito. Utazame toka kubeba mzigo mzito. Ndugu yangu, hata mimi nilikuwa nadhania kwamba naota au namfananisha. Alisema Amina ambaye kuishia hapo. Kwanza alipendeza. Si unajua ndugu yako alivyo na shape nzuri. Na ile rangi yake ile sasa. Alivyoenda na gauni sasa jamani. Aliongea Amina kwa kupambisha maneno na kumfanya Siwema ahisi kitu kama mwiba kinamchoma moyoni. Sio kwamba lengo lake lilikuwa ni kumuumiza rafiki yake, ila ni kwamba alikuwa anaongea ukweli. Yaani jinsi alivyotokelezea, kila mtu alikuwa anamkodolea macho. Alisimulia Amina huku akiwa anaendelea kunywa pombe. Sasa mimi nataka kujua alifikaje Ikulu. Hakuna ndugu yote ambaye anaweza kualika pale, na amepata wapi hela ya kununua nguo zake na wadogo zake? Akauliza Siwema kwa sauti ambayo ilionyesha wazi kabisa ya kwamba hakuwa amependezwa na tukio lile la mdogo wake kwa mke mdogo babake, yani Radhia binti wa mzee Abeid, kwenda Ikulu tena akiwa amependeza namna ile. Kilichomuuma sio tu kwa Radhia kwenda Ikulu, ila ni wapi alipata uwezo wa kununua nguo zake na wadogo zake. Alichokiona yeye ni afadhali kwamba angekuwa peke yake ndiye alikuwa amevaa gauni la thamani kubwa kama lile, angehisi labda ameazima sehemu, lakini sasa hata Zara naye alivaa gauni lile lile na kufanya jumla ya gharama za Radhia na ndugu zake kukaribia mshahara wake wa mwezi. Nikikwambia amefikaje pale ndio hutoamini kabisa. Alisema Amina kwa sauti ya kipambe. Kwa nini siamini? Akauliza Siwema kwa sauti ya mshangao, hamu ya kusikia sababu yenyewe ilikuwa nini. Wakati wale wanaume walikuwa wanasikiliza maongezi yao, alikuwa ameingia kama mwanafamilia wa balozi wa Mbogoland. Alijibu Amina kwa kifupi, kisha akawa amechukua bia yake na kuweka mdomoni, akigugumia funda moja na kuweka mezani. Wakati huo Siwema alikuwa anamtizama Amina kwa macho yenye mashaka hivi, akihisi pengine anadanganywa. Yeye anamfahamu vipi balozi na toka lini mjane kama yule akafahamiana na watu wakubwa? Anauliza Siwema kuonesha kwamba alikuwa hajaamini juu ya lile jambo. Ndugu yangu, kama ungewaona ungezaleni wapenzi, alisema Amina huku akiwa anatoa simu yake na kuanza kutafuta picha alizokuwa amepiga kule Ikulu. Siwema akawa anasubiri kwa hamu kuona alichokuwa anataka kuoneshwa, mpaka Amina alipokuwa amezipata baadhi ya picha tofauti na zile ambazo alikuwa amemtumia Siwema hapo mwanzo. Hebu ona, anasema Amina kwa sauti ya chini kabisa akimkabidhi Siwema simu yake ambayo juu yake kulikuwa kuna picha ya Radhia akiwa anaongea na kijana mmoja wenye mvuto wa kumtamanisha mwanamke yote ule. Atamani kuwa naye kimatembezi au kupeana dudu pia. Siwema anatazama picha moja baada ya nyingine, huku kila alipokuwa anasogea anaonekana kukunja uso wake kwa chuki na hasira. Maana aliweza kumuona Radhia akiwa amesimama na kijana huyo mtanashati mwenye sura na umbo la kuvutia sana katika picha nyingi za pamoja ambazo zilionyesha Radhia akiwa na kijana huyo akicheka kwa pamoja. Japo picha chache zilionyesha Radhia na yule mwanaume wakiwa wanaongea jambo fulani hivi kwa umakini mkubwa sana. Ila pia palikuwepo na picha za kina Zahra na Muksidi wakiwa na watoto wenzao walikalao wakiwa katika michezo na maongezi mbalimbali. Huyo mwanaume ndiye balozi mwenyewe? Akauliza Siwema kumuonesha Amina picha kwenye simu. Ndiyo, yeye ni balozi, tena anaishi peke yake. Radhia amepata kumstiri, alisema Amina, japo yeye moyoni mwake alikuwa na la kwake. Kauli ya Amina ikamfanya Siwema ahisi kama vile amechomwa na mwiba makalioni. Bahati hiyo hawezi kuwa nayo, alisema Siwema kwa sauti yenye chuki pasipo kufafanua kwa nini Radhia hawezi kuwa na bahati hiyo. Kinapita kimya kifupi, Siwema anarudia tena kutazama picha. Safari hii anazipitisha kwa haraka haraka, maana kila picha alikuwa anaona kama inamkera na kumchukiza. Kuna siku niliwahi kukuambia usimwone vile Radhia, ana roho mbaya kama nini. Unaona sasa ameshindwa kumchukua hata Hadija, na akacheza kwenye bembea, alisema Siwema kwa anarudisha simu kwa Amina. Amina anashangaa kwa anapokea simu yake. Lakini jana uniambia kwamba Hadija umemwacha kwa Mariamu na kwamba wanatoka pamoja siku zote za sikukuu, Anasema Amina huko akiwa anaonyesha kushindwa kumuelewa rafiki yake. Hata kama bwana, si angeambia kina Mariamu kwamba anatoka naye yeye, alisema Siwema akionyesha kuchukia kweli kweli. Mtaki kuchukia msikilizaji, usitegemee kukosa baya machoni mwake. Utatafutiwa baya la kila aina na kila rangi. Hebu tuendelee kufuatilia msikilizaji simulizi yetu. Unaambiwa kidole hakitiwi asali. Asali ndo haitiwi kidole. Huku nako kwa bwana Idi Kiparago mambo ni magumu kiasi chake. Yeye akiwa amelala na bi mdogo kibali cha mke mkubwa kwamba alale na mke wake mdogo kadri apendavyo bila kufuata ratiba. Kwa maana hiyo Idi kuwa na haja ya kulala yeye na mke mkubwa, sababu hawakuruhusiwa kufanya chochote kile kutokana na masharti ya dokta kwamba wasiingiziane dudu kwa ajili ya usalama wa ujauzito wa mke huyo mkubwa. Ashura, yani mke mkubwa ambaye alitengeneza uongo yeye mwenyewe akiwa na sababu mbili. Moja ni amri ya mpenzi wake wa pembeni, yani kijana Shabani Usi, Aliyemweleza kwamba asifanye mapenzi na mume wake mpaka atakapojifungua. Ikiwa ni sehemu ya amri ya Shabani ambaye tunaweza kumuita mchepuko, ni mpango wa kumfanya Ashura kuacha kabisa kupenda dudu na mume wake. Maana kitu ambacho inakubidi ukielewa msikilizaji ni kwamba ujauzito alionao mke mkubwa wa Idi Kiparago haukuwa bwana Idi. Na faida ya pili aliyokuwa ameipata mke mkubwa ni kuchat na mpenzi wake huyo wakati wa kulala, maana walitumia na SMS mpaka saa 6 za usiku na kulala wakiwa wameburudishana mioyo yao kwa penzi lao la haramu. Lakini leo kijana Idi hakutamani chochote kile kwa bi mdogo, alikuwa amejilaza kifudifudi tulisala pili sasa. Hajashika simu wala kuongea na mke wake mdogo. Muda wote alikuwa anatazama setting board tu akiwa anawaza juu ya kile alichokuwa amekiona kwenye taarifa ya habari. Mbona kina Mariamu aliniambia kwamba ni mtu wa kushinda nyumbani tu. Anawezaje kutoka na kwenda Ikulu? Anajiuliza Idi ambaye anatamani kama Radhia angelikuwa bado mke wake kwamba leo angemwadhibu vikali sana. Na imekuwaje amenawili namna ile? Nani ambaye anampa jeuri na uwezo wa kupendeza wakati mara mwisho nilimuona alikuwa ameanza kupauka sana? Anajiuliza Idi ambaye mpaka sasa hivi ni kama alikuwa anajilaumu kwa kumwacha mke wake mapema. Au ameshapata mchumba mwingine ni? Lakini ataachika tu, kwanza mtu mwenye azai. Anawaza Idi wakati huo mke wake mdogo aliyelala pembeni yake alikuwa anaendelea kukoroma tu. Ila amezidi kuwa mzuri we. Anawaza Idi ambaye katika mawazo yake anafikia hatua ya kutamani kukutana na Radhia. Lakini nikimpeleka guest hawezi kukataa kwa sababu nilimtoa mwenyewe bikra. Alijipa moyo Idi ambaye anaendelea kuwaza zaidi. Wacha kesho nianze kumsaka, namba yake bado ninayo. Hawezi kunikata hata kama yuko na mtu gani. Yule ni kuku wangu mimi. Anajisemea Idi ambaye tayari alikuwa ameshatoaga talaka 3 zikitangulia kwa manyanyaso kwa mke wake huyo wa zamani. Naam, siku ya pili Radhia anaamka mapema sana akiwa na maswali mengi kichwani mwake. Ni kwa nini Edgar leo hakutaka kuonana nao? Ameshindwa kunielezea ukweli kwamba leo anakutana na mpenzi wake. Anajisemea Radhia ambaye anafanya kazi nyingi mfululizo, anadeki ndani, anaosha vyombo, kisha anaanza kuandaa chai. Kama ana mpenzi wake, kwa nini jana akatuchagua sisi kwenda kwenye mwaliko badala ya huyo mpenzi wake? Au anataka kwenda kwenye taarabu huko Bwani Hoteli? Anawaza Radhia ambaye ukimtazama moja kwa moja unaona tu kwamba amejawa na mawazo. Toka jana hajanitumia message kuniuliza kama nimeamka salama. Anawaza Radhia ambaye alisahau kwamba hata yeye mwenyewe hakuwa ametuma ujumbe wote kwa Edgar, hata ule wa kumjulisha tu kwamba alifika salama. Naam, saa 4 za asubuhi tayari watu walikuwa wameshaamka pale nyumbani, walikuta kila kitu kipo tayari, yani chai na vitafunwa mara zote wangesubiri baba amke na kumpatia fedha mama Mariamu ambaye ndiye mke mkubwa, na ingejumlishwa vitafunwa na mboga ya mchana. Lakini leo hii tayari walikuta Radhia ameshanunua kila kitu na sasa mapishi ya mboga yalikuwa yanaendelea. Iliwashangaza pia, lakini hakuna ambaye alikuwa ameuliza zaidi ya kukaa mezani tu na kupata chai, na walipomaliza wakabakia pale kibarazani kama kawaida. Radhia alikuwa ametulia tu anawaza kuhusu Edgar. Mama yake anaongea na mke mwenzake Mariam na Zuhura wanaangalia picha kwenye simu zao huku akiwa anasifia safari yao ya jana mchana. Wakati huo Zahra alikuwa anacheza na wakina Hadija, kila mmoja akiwa na vitu vyake, ni vile alivyokuwa amekuja navyo Zahra kutokea Ikulu. Wakati huo tayari Zahra akiwa ameshamkumbusha dadake juu ya mtoko wao wa mchana, maana walishuhudia Edgar kabisa akitoa fedha ya wao kwenda matembezi. Na huo huo ndio wakati ambao Siwema, yani mama Hadija, alikuwa anafika pale nyumbani akiwa amevalia mavazi nadhifu ya heshima, yani gauni refu na hijabu yake nzuri tu. Usingezania kama ndiye yule ambaye jana usiku alikuwa na mchepuko wake pale Nyuki Club. Siwema alisalimia vizuri kabisa, japo alionekanika kuwa na sura yenye hasira na chuki, na kitu ambacho kila mmoja alikiona, muonekano ambao uliwafurahisha sana kina Mariam na Zuhura ambao walitulia wakisubiri dada yao akiamshe. Bahati nzuri Siwema hakuchelewa kulitoa la moyoni. Mama mdogo, nadhani ndo napenda sana kusemaga kwamba tuache utenganifu na kwamba tunamsimanga Radhia bila sababu. Alisema Siwema kwa anamkazia macho mama Radhia ambaye alikuwa anamtizama kwa mshangao, maana hakutegemea kuambiwa lolote ile juu ya utenganifu kwa siku kama ile. Ona sasa, jana Radhia ameenda Ikulu na dogo zake tu, au wengine hakuwaona? Akauliza Siwema ambaye alikuwa na mambo mawili moyoni mwake. Moja ilikuwa ni kwa nini Radhia aende Ikulu, kwani yeye ni nani? Na pili, yule kijana aliyekuwa naye ni nani na kwa nini awe naye? Japo pia ilimuuma kuona kwamba kina Zara wameenda Ikulu na mtoto wake hajaenda. Mama Radhia akamtizama Radhia ni kama vile kuwa anamtaka ajibu yeye. Afadhali dada uongee wewe, maana sisi wengine tukiongea tunaonekanika ni wabaya na hatuna nidhamu, alisema Mariamu ambaye nakukumbusha tu ya kwamba amepishana mwaka mmoja kuzaliwa na Radhia. Kabla Radhia hajajibu, Zura kamedakia.
Aliona kaenda na sisi tutafaidi sana, alitakaje kututambishia. Hapo Radhia alijikuta akiwa na tabasamu tu mama yake akijizuia kwa kicheko akiwa anamtazama binti yake Radhia. Dada Siwema, toka juzi watoto wanatoka na Mariam na Zura. Hata jana pia akasema kwamba anatoka tena. Na wewe ndivyo ulivyokuwa umepanga. Ningewezaje tena kutoa maamuzi mengine wakati tayari walikuwa na mipango yao? Alijibu Radhia kwa sauti tulivu yenye nidhamu sana. Muone kwanza unavyojitetea uongo. Kwa hiyo ulishindwa kuambia kwamba wasitoke na watoto kwamba unataka kutoka nao, eh? Akauliza Siwema ambaye alionekanika wazi kabisa kujawa na hasira na chuki. Dada, nawezaje kuwazuia watoto wakati wewe mwenyewe ulishatoa maagizo? Wakati ulishawahi kuniambia maneno mabaya sana kuhusu watoto wako. Isitoshe hata mimi mwenyewe mpaka natoka hapa nyumbani sikuwa najua mwaliko ule ulikuwa unakwenda wapi. Na hata tulipofika kule tulikuta wameshaandaa vibeji vya watu watatu tu. Hao wengine wageengeaje labda? Alisema Radhia. Hapo ni kama alimpandisha hasira Siwema ambaye ni dada yake na alimzidi miaka 4 ya kuzaliwa. Japo Radhia alikuwa ametangulia kuolewa kwa miezi 5. Unaona vijiteka kukumbusha mambo ya zamani? Au unaona kwamba itakuwa ni aibu wakimwona huyo hawara yako eh? Unaaibisha tu familia. Au unadhani kwamba wewe mwanaume anaweza kukuoa wewe mjane? Lazima akuchezee kisha kuache, alisema Siwema. Hapo kina Mariamu akacheka kwa nguvu huku mama yao akiacha tabasamu pana la furaha, uso kaugeuza pembeni ili mama Radhia asione alivyokuwa anafurahia. Radhia alishikwa na mauchungu ya moyo. Haelewi hasira za dadake zimetokea wapi. Dada, kuwa mjane haimaanishi kwamba mimi ni mkosaji. Wapo wanawake wapo kwenye ndoa na wana tabia chafu kuliko hata wale walioachika, alisema Radhia kwa sauti tulivu na upole sana. Hapo ni kama alimtia kichaa Siwema ambaye kiukweli neno lile lilimfanya ahisi amesemwa yeye moja kwa moja. Kwa hiyo umeanza matusi Radhia. Nani ana tabia chafu? Nadhani kwamba ulitumwa kufanya mambo ya kutoa mimba mpaka unakosa kuzaa. Unadhani wewe mwanaume atakupenda wewe mgumba? Alisema Siwema kwa sauti ya kupayuka kweli kweli. Inamuuma sana mama Radhia ambaye anamtazama Radhia ambaye anaonekanika kunyongea kidogo hivi, maana ni kama alikuwa ameugusa moyo wake kwa kuongea kitu ambacho Radhia mwenyewe alikuwa anakiwazia muda mrefu sana. Siwema, mbona unaongea na mdogo wako hivyo? Kama unaongea na adui yako. Isitoshe huyo kijana ni rafiki wa Mu ambaye amejitolea kumfadhili masomo yake tu ya kufikia huko chuo. Anafafanua Radhia na kumfanya Siwema ashushe pumzi. Ni kweli alipoka kugundua kwamba yule kijana Barozi sio mpenzi wa Radhia. Maana katika vitu ambavyo vilikuwa vinamuuma Siwema ni kuona mdogo wake huyo amepata mwanaume kama yule ambaye anavutia kila mwanamke. Maana hata yeye mwenyewe licha ya kwamba alikuwa na mume pamoja na mchepuko, lakini bado alitamani kuwa na kijana yule. Msikilizaji, muda umeniishia katika sehemu hii ya tatu ya simulizi yetu Asali Haitiwi Kidole. Watajaribu kutia kidole kwenye asali, subiri waone kama asali inatiwa kidole. Ni mwisho wa sehemu ya tatu, tuwe pamoja kwenye sehemu ya nne msikilizaji, kujua nini kiliendelea. Mtunzi wa simulizi yetu akiwa ni Edgar Mbogo kutoka ndani ya nchi ya Mbogo Rendi, director Oedi ndo anayekusimulia mkasa wa kusisimua. Usikose kuwa nami katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya nne kujua nini kiliendelea katika mwendelezo wa simulizi yetu nzuri Asali Haitiwi Kidole. Tuwe pamoja katika sehemu inayofuata kwa burudani zaidi. Bye bye.